Pengine ni kauli gani na kwa nini amezungumza hii? Tukamsikia Wallace Karia hapa wakati na shirika maandalizi yamekamilika kuelekea kwenye msimu mpya mashindano mwaka 2025 2026.
Msimu ambao tunatarajia ni msimu utakuwa tofauti sana, utakuwa tofauti nadhani tukimaliza ongezana kwa wako tofauti, tutakuwa tumeacha moja kwa moja waamuzi, lakini tuna na wakufunzi wetu, kuna utaratibu kuwe na panel jali waamuzi. Mwenyekiti, naomba sana waamuzi ambao wana hitilafu msiwafuate, nyewe warudi panel. Panel hiyo itafanya kazi yake, shirikiana pia na vyombo vingine. Enda mtikisiko wa nchi mpaka pia mliitikisa serikali, imetoka kwenu. Kwa hiyo taasisi za serikali nazo na mazungumzo kuhusu hali halisi, mazungumzo kwamba labda maslahi ni madogo, wengine sio kweli. Yale wakati ule ilikuwa hatuna mimi nilitoa milioni 650 kodi zile za COVID, madeni yale kama machache sana ambayo ilikuwa ni matatizo ya akaunti zimekwenda zimerudi, wakasema maslahi ni madogo, sisi wadhamini wa kampuni za betting za dhamini waamuzi sawa betting. Kwa hiyo bado tuna hitaji wenu pia sisi hata waamuzi, lakini pia nguzo wakibaki wachache, tutaangalie utaratibu gani kana yawe mazuri zaidi, lakini hii kwa sababu je, lakini mimi nina haki hizo vizuri, nyie mnapitia, mimi kila labda na kila kitu kwenye muda mrefu sana, na kitu ambacho naweza kudanganyika na it is too much, lakini imesababishwa na wao vilabu ambao ni marafiki zenu. Ukimfurahisha ananyamaza, sikufurahisha mwingine kuwa adui yako, anakuja anataja siri zako zote, na siambiwi mwingine, naambiwa na hao wanaowapita. Kwa hiyo jamani, huu mpira wetu tumeufisha sehemu kubwa sana, tambua sasa hivi. Kwa hiyo tusio chanzo cha kuporomoka, tulinde kile ambacho tumekitengeneza na tumekitengeneza wote pamoja. Mmetoka huko chini ambapo pia mkisha
Huyu ni Wallace Karia, rais la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, akiweza kuamuzi matukio namna yalivyo na namna ambavyo TFF inatarajia kwa maana wafanye nini katika msimu wa mwaka 2025 2026. Ni kikubwa ambacho amekisema Wallace Karia mwaka jana, msimu wa mwaka 24 25 ulikuwa ni mwa msimu ambao mbaya katika nafasi ya waamuzi kupelekea kutikisa mpaka taifa ya Jamhuri ya Muungano wa lakini na mwaka huu 2026 waamuzi wasije wakasema uchunguzi utafanyikaje, utafanyika. Hao mnawasaidia leo, kesho msipo mkawasaidia wengine. Anasema mimi bwana, naona meja alisaidiwa na sasa, kumbe wewe mnataga naenda.
Wastara
Ukimfichia si
Mm.
tatizo kuzisimamia. Tuna kanuni nyingi na sheria nyingi ambazo tunazo
Msimu jana nyinyi si mlitaka kanuni
vizuri. Napongeza sana rais wa
TFF.
ana nia nzuri sana kufikisha soka letu kwenye nchi ya ahadi, lakini tatizo ni usimamizi, kwa sababu unaweza ukaozi mkuu alafu kwa sababu ukikwambia anaomba, nisikilize mimi si anaomba, anaiomba hiyo kamati, si ndio?
Eh. Mm.
Ile utibu hiyo, yeye sio mtoa maamuzi wa mwisho, hiyo kamati ndio tutengeneza kwenye usimamizi.
Yani naja katika uongozi kuna mgawanyo wa madaraka
Ndio
yes.
na katika madaraka haiwezi
ndio nazungumza mimi, nimezungumzia kwenye Karia, yeye yuko sawa kwenye hiyo kauli ya kutaka kutoa adhabu ambazo zitakuwa yes.
Kuwapa kazi wale wasimamizi ambao
Sasa yeye amri kwa sababu tengeneza manake watakuwa wanajiendesha wenyewe au watakuwa wanaendesha kwamba huyu mfungie.
na siku zote kwa macho na sikio Meja alichokizungumza Wallace Karia amesema kwa maana misimu yote kamati saa 72 imekuwa Mwamuzi labda akafanya hivi, unamuona huyu hayuko miezi 6. Wa mwisho kufungiwa alikuwa ni Herisa Haijaisha 6 amefungiwa, na inaonekana kwa maana waamuzi mtu anafungiwa miwili, miezi 3, miezi 6, alafu akirudi na ili kufungie wewe bwana, uamuzi umekushinda, katafute shughuli nyingine.
Sasa tumetengeneza waamuzi wangapi? Una uhakika hadi kuzi viwango vya, usikiliza nikwambie, waamuzi hawafanyi kwa sababu hawajui kuchezesha. Lazima tungetafuta kwanza mwarobaini.
Na subiri, na hicho ambacho sio msemaji wa
Wastara, wewe ni msemaji wa TFF, basi
Nabii May,
wewe ndio hujanielewa. Nisikilize kidogo, walau kunde, nisikilize walau kwa wastaarabu sikiliza nisikilize vizuri.
haujasikiliza vizuri kuhusiana na kauli ambayo amesema Rais Karia. Subiri, na kitu ambacho kitu ambacho amekaria kwamba sio hawajui sheria, wangekuwa hawajui sheria kana kwa maana huyu sheria na ukipitia katika semi na ufunzo anarekebishika. Kama Ahmed Arajiga msimu mitatu ni mwamuzi bora wa ligi kuu, msimu unaofuata akaenda kufurunda akafungiwa, unasema hajui sheria?
Anarekebishika ndio. Kabisa. Ndio. Hapana.
Sasa changamoto kuwaondoa, yani ukishawaondoa ndio lazima ujue kwa nini wanaharibu, wanapewa. Je, ukiwaondoa, yani kila akifanya kosa ukimuondoa, waamuzi wenye idadi kubwa ya waamuzi. Unajua wewe unafikiri waamuzi tuna waamuzi, kuna RG na wote umebakisha wakina. Shida sio kuwa na waamuzi wengi, andaa waamuzi au wengi wana yani wamezingua wote 10, ukawaondoa au 10 una replace wana viwango na ulioondoa, ndio tatizo.
Na ulichokuwa unahitaji yako ni yapi? Kwa maana nini ona
Yani tatizo, yani tatizo ni nini? Maamuzi tu, yani kwa Rais wa TFF anasema kwamba dawa ni kuwa. Kwa hiyo imepatikana tatizo ni kwamba hawa waamuzi sheria kanuni, isipokuwa kuna corruption ipo, umeelewa? Lakini ndani ya TFF waliingia uswahiba sijui na TAKUKURU ubia na TAKUKURU.
Ubia.
Sasa TAKUKURU angefanya kazi yake, kwa sababu unaposema tu umuondoe wakati kuna TAKUKURU umemweka pale ashughulikie hilo swala, sasa hata kama amekuja kufanya nini TAKUKURU?
Na ndio kitu nakwambia Nabii Meja kitu msikiza amesema, kwa sababu kuna waamuzi wengine unakuta kule ni waamuzi wengine ni walimu, waamuzi wengine ni wahasibu, waamuzi wengine, kila mtu ana shughuli yake, ila inakuwa sio
TAKUKURU amekuja kutembea.
Wengine wana sheria.
ajira rasmi. Sasa kwa kuwa wako hawa na TAKUKURU juu nilimwona mwanamama yule anaitwa Zainab, kitengo chake hapo nitakuja ukisoma, alienda katika semina hii ya waamuzi, na Karia kama umemsikiliza vizuri alichokizungumza ni kwamba si tu tumekuondoa katika mpira, tunakabidhi pia hao wenye mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mwenzetu ni askari, lakini askari yani mtajua, yani utajua wanakuja hadi huko kazi.
Ikiwa hivyo itakuwa sawa, kwa sababu hapo sasa baada ya kusema kwamba ukipa adhabu ya huku ya kimpira alafu
Kwa hiyo hapo umeelewa.
Anaenda na upande wa pili.
uachie ili kuwe na nidhamu. Pasipo nidhamu haipo. Mtu atishike aone kwamba usalama wangu ina kukoma na wakati huu kuna tukifika huko pengine inaweza tunaweza tukafika sehemu.
Kisarazo na maoni tofauti.
Cha kwanza ni Mheshimiwa TFF, cha kwanza nisikie ikawa bidi sema na Bi Meja na muunga mkono ili so ya haya matatizo ya waamuzi wetu wajue chanzo nini, sababu ya hizi riski ambazo zinapelekea maamuzi kuwa mabovu, sababu ni nini, waweke muarobaini wa kupambana na hiki.
Sababu rasmi, kwa sababu kama hela malimbikizo tangu zamani walisha
Sasa Wastara, kama hamna sababu maalum ya kufanya vibaya, sema kwamba watawatoa pembeni na kabisa, inabidi sasa waanze kutafuta reserve.
ni tamaa zao tu binafsi.
Maana mimi ninavyojua waamuzi wa Tanzania, yani mentality zao zime affected, yani zime kwa hii hali ambayo wanaifanya hii bodi, wataenda kumaliza uamuzi wote.
Serious mimi nakwambia. Mimi bwana sitaki kufunga funga mno. Naenda kumaliza waamuzi wote, ataenda kukaa jela. Kwa sababu Tanzania kuwa waamuzi wetu wamekuwa addicted, yani addicted na hizi, yani sisi tuseme sisi ni wananunulika au maslahi yamekuwa labda si ni madogo.
Addicted na nini?
Sasa TFF ndio wao ndio ibidi wabainishe chanzo kikubwa, bila ya hivyo inaenda kusababisha waamuzi wote mimi ni wale isipokuwa
Ati wabainishe kitu gani?
TFF washakwambia kwamba baini watu wanachukua rushwa, na ndio maana imewekwa kilo unaenda
Hakuna shida.
Sasa kwa hali watawafukuza waamuzi wote, ndo jinsi hivyo, yani hiyo naturally wastara watafukuza waamuzi wote.
ndio uende ukajikuta uamuzi
Mimi nakwambia ukweli, waanza waamuzi sasa hivi, lakini kwa hali hii inabidi wawape maslahi mazuri waamuzi, wasiendekeze sijui rushwa nini, wape maslahi waamuzi wao. Yani hii ndo hali ngumu wenyewe, ndio maana inakuwa
Ndio. Kivipi?
Mwamuzi analipwa
Mshahara nalipwa posho.
ni posho, lakini ile posho haikidhi mahitaji yake.
Mchezaji gani wewe
Kwa sio kila mwamuzi ni lawyer.
akatafuta shughuli nyingine. Sasa ni mwamuzi sasa, wakati mwingine mzima ligi inaweza ikachezwa wiki mbili, ukategemea mshahara kwa posho, ukategemea kuendesha maisha na kwa posho siku mbili.
Sawa, ndio mimi hapo hapo na sababu gani? Haya, kwa mfano mwamuzi yeye labda ana duka lake la oil Kariakoo ambao linamuingizia 300,000 au 4 kwa siku, anaenda kuchezesha mechi labda kwa mfano sio kweli, Simba na Yanga, anapigiwa simu anaambia bana 20 hapa hivi, inaleta sense, inaleta ndio maana nakwambia wao posho ambazo wanatoa TFF watoe posho ambazo mahitaji yao, no matter kwamba wana kazi zao za kufanya.
Ndo rushwa hiyo, haitakiwi. Kwa hiyo unataka TFF itoke sasa hivi,
milioni 20
mwamuzi ni 20.
Sijamaanisha 20 wape kiwango kizuri ambacho kinakidhi mahitaji yake.
kisanzo kitaji.
Si kama mimi, lakini uje kwa mfano.
Kisarazo anazungumza kitu ambacho bado yeye mwenyewe hajakifahamu kwa sababu mpira ipo fedha, huyo huyo halipwi, na kwa Tanzania haijafika kulipwa hata milioni 10 kwa mechi moja, haijafika. Kwa siku moja haijafika. Yani wachezaji wengine wanacheza hapa kwenye ligi na mshahara milioni 5 pia haufiki. Huyo analipwa fedha nyingi hivi sasa ndo tunaambiwa inakaribia milioni 70. Yani huyo analipwa fedha nyingi kwa msimu, kwa mzima. Wewe mwamuzi ukamlipa milioni 20 utalipa. Michael, TFF na ambacho amekidhamini kifanya kwa msimu wa mwaka 2025 2026, tutegemee kuona hata ilivyo na usisi ambao TFF wamesema ataenda kutolea macho.
Kusema kwamba timu zile za madaraja ya chini kuweza kuzifunga timu kubwa, hilo ni swala ambalo linawezekana kwenye mpira.
Okay.
Na
Imekuwa ni nadra sana.
ya ni nadra. Kuna mechi ambazo umeona kwa mfano kama Tabora alimfunga Yanga, unaona Singida pia alimfunga Simba kwa japokuwa ilikuwa kwenye kombe la CRDB. Unaona ni zile timu zenyewe ni mentality yao namna gani ambavyo zimejiweka, zisiingie uwanjani zikitegemea kwamba labda mwalimu mwamuzi atakuwa yupo fair kwetu au atakuwa anapendelea. Na katika hilo swala la waamuzi ni jinsi kauli ambayo Rais Karia, mimi nilikuwa nataka kuchangia kitu kimoja, ni kwamba unapotaka mtu afanye vizuri inabidi umtengenezee mazingira kwanza ya kufanya vizuri, ili atakapokuja.
Karia. Kama yapi?